Ebana, rasmi sasa na kujuza zawadi ambayo ameitoa Diamond Platnumz kwa mamake mzazi kwa siku ya jana kupitia birthday, siku ambayo kila mtu alikuwa anasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitafanyika ama kitafanywa na Diamond Platnumz. Unajua bwana, Diamond amekuwa na mambo mengi sana. Tena kubwa zaidi ni kwamba hata kwenye birthday tu za watu wake wa karibu, washikaji, wanawake zake, amekuwa akitoa sana magari. Sasa inapofika kwenye birthday ya mamake mzazi, kila mtu amekuwa anatamani kujua ni kitu gani ambacho kitakwenda kutolewa. Bwana, najua unasubiri kwa hamu sana kufahamu ni kitu gani kimetoka. And guess what? Ningetamani pia before sija kupanga uweze kuhisi ni kitu gani ambacho kimetolewa kwa siku ya jana, kwa sababu tumezoea magari. Je, unahisi ni gari, fedha, nyumba, kiwanja? Bwana, au umepewa Wasafi nzima iwe ya kwake. Unafahamu pia Chibu amekuwaga anampenda sana mama yake bwana. Sasa kwa sababu tumeshazoea magari huwa yanatoka mengi sana kwenye birthday party za bibi kubwa wetu. Nimekufahamisha pia hata kwa washikaji wa Diamond Platnumz magari yamekuwa yanatoka sana, kwa mabebi zimekuwa zinatoka gari nyingi. Sasa time hii hapa mambo yako tofauti kidogo, kutokana na kwamba nilichokiona kuna vitu vimeshazoeleka sasa hivi kwa Mama Dangote. Mwanzoni Diamond Platnumz alikuwa na hasira sana na maisha, na hii kitu inaweza kumkuta mtu yeyote. Yani kuna zile hustling tu wewe na bi mkubwa mmezipitia sana kwenye maisha, alafu mkaja kuotea mpunga. Bwana, utatamani mamako umnunulie hata meli fulani hivi, kuna lile dude limezamaga hizo enzi za Titanic, basi ungewish pia hata lile umpatie mamako. Yani kila unachofanya unahisi kama hakimfurahishi bado, ukifikiria mmelala singo moja. Kumbuka Diamond Platnumz bwana, enzi hizo amelala chumba kimoja yeye na mama yake, wanaamka wakiwa pamoja. Na enzi hizo basi nafikiri mzee Abduli yeye alikuwa na mkwanja mwingi sana, magari mengi hivyo. That's why pia Chibu mpaka leo hajawahi kumpaga gari yule mzee, kwa sababu anasema hiyo time wao wana hustle, mzee alikuwa na ndinga na kanyaga wese, alikuwa sio mtu wa vumbi. Kwa hiyo ni mzee ambaye pia aliuchezea sana ujana wake bwana. Sijui kwa nini nimeikumbuka hii story, lakini sio mbaya. Ni vitu za kukumbushana tu kwenye maisha, especially kwenye birthday ya bi mkubwa kama hii hapa. Kwa niaba ya Hot Chamber, mimi nawakilisha wanangu wote kwa kutoa happy birthday yangu kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa kuongeza miaka kadhaa. Ni jambo la heri pia kufikisha miaka hiyo hapo. So okay, so far so good. Bana, jana Chibu mpaka sasa hivi nafikiri yuko nje huko ambapo anaendelea na mission town zake. Kwa hiyo kwa bahati mbaya hakuwepo kwenye hii siku ya birthday party ya kuzaliwa mamake mzazi. That's why nimesema kuna mazoea tu sasa hivi, wameshazoea haya maisha. Birthday ni birthday bana. Kwa hiyo kwa zamani ninavyokumbuka mimi, Chibu kwa jana hata kama angekuwa na mishe zake huko nje angeahirisha tu ama angefunga safari aje kucelebrate na mamake mzazi. Lakini pia mamake mzazi Chibu amezungumza kwamba jana hakuwa na mpango kabisa wa kutoka nje kwa ajili ya kufanya birthday yake, lakini aliweza kubembelezwa bembelezwa fulani hivi and then akaona it's not a bad thing, ngoja niende nika celebrate na ndugu zangu. That's why pia umeona kile ambacho kimeweza kuhappen. Watu wote ambao walikuwepo kwenye ile sherehe tulijua tu hamna anayeweza kumpa mama yetu gari pale bwana. Kwa sababu Chibu tulikuwa tumuoni. Kwa hiyo tulikuwa tuna wish pia labda limetumwa na vitu kama hizo hapo, kwa sababu kulikuwa Romy Jons pia alikuwepo, lakini Romy kutoaga magari hivi. Romy huyu RJ ashawahi kumpaga bi mkubwa wake hata gari kweli kwenye birthday yake, tukashuhudia sisi hapa, au ndo hapendagi sana mambo ya drama. Romy, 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 tunakuona brother. So kesi sasa kilichofanyika ni kwamba bi mkubwa amezungumza leo kupitia interview ambayo ameifanya kwamba Chibu bwana ameweza kumpa zawadi kama ambavyo mlikuwa mnajiuliza mbona kimya sana Chibu hajaweza kuzungumza chochote, lakini time hii hajafanya makelele mengi wala, kwa sababu ni zawadi ya mama, so uanze kuandika andika sana mama, nakupa kitu hiki. Lakini mama mzazi amefunguka. Jana tuliona kwenye boksi la zawadi iliwekwa pesa fulani nyingi sana. Sasa ile ni pesa ambayo Chibu aliitoa kwa ajili ya mamake mzazi, ni milioni 20 za KTZA, milioni 20 za Kitanzania ndio zawadi ambayo ameitoa Diamond Platnumz kwa ajili ya mama yake anaitwa Sandra. Bwana. So hiyo ndio zawadi. Niambie pia umewahi kumpa mama yako zawadi ipi kwenye birthday yako mpaka leo unasema da, nilifanya kweli. Bwana, utaniambia ulimpa pipi, maua.
Au vipi bwana? Sawa, ni zawadi, lakini unaweza kuniambia pia ni zawadi ipi wewe umewahi kupewa unaikumbuka mpaka leo kwenye akili yako, yani da wanasema hii ilikuwa zawadi kweli. Maybe ulipewa na baby, ulipewa na mzazi ama na mtu yeyote tu. Share na sisi tuweze kufahamu pia, itakuwa kitu kizuri. Fanya hivyo. Sehemu ni moja, unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo chini, inaitwa comment press, twende sawa. Mimi ni kazini wako kwa niaba ya Hot Chamber. See you next time, I will be back soon.